Mhubiri ametoka ukoo wa wachawi kabisa, wachawi sugu. Lakini ukimwangalia ni mhubiri mzuri sana, anafanya huduma vizuri, inakubalika na Mungu anawashuhudia watu kwamba ni Roho Mtakatifu anafanya kazi. Yaani unakuta mhubiri huyu, lakini akikuelezea ukoo wake unashangaa. Haleluya! Maanake watakaompenda Bwana atawarehemu maelfu na maelfu kwa wale ambao wanampenda, lakini wakizishika amri zake pia atazidi kuwaokoa. Sio yeye tu, anaweza kuokoa watoto wake, akaokoa na watu wengi katika ukoo. Ibada ya sanamu, kanisa limeziabudu baraka. Unielewa vizuri sana. Haleluya. Kanisa limeziabudu baraka na mali na vitu vinavyoonekana na kumwacha Mungu mwenye kubariki ambaye ni Yehova yao. Nataka unisikilize vizuri na unielewe. Haleluya. Kanisa la Tanzania lilipokuwa katika hali ya chini, halina fedha, halina dhahabu. Haleluya. Lilipokuwa katika hali ya maisha ya kawaida, hawakuwa na majengo makubwa ya ibada, hawakuwa na waumini wengi makanisani. Wengine wao walikuwa hata makanisa yao hayana vyombo vya injili. Haleluya. Mara ya kwanza walipoanza huduma zao, watumishi wengi na makanisa yaliyo mengi walimwabudu Mungu sana, walimwishia Mungu sana, walimtafuta Mungu sana. Walipokuwa hawana fedha, hawana mali, hawajawa na kwaya kubwa, walikuwa wanamtafuta Mungu sana. Haleluya. Na ungeliambia kanisa hili nendeni mkaombe mkafunge siku kadha, wangelienda. Ungeliambia kanisa hili tuna mikesha hata kama ni siku 3 mfululizo, wangeingia kanisani. Watu walikuwa wanamheshimu Mungu sana mwanzoni walipokuwa wapo chini, na haijalishi ni watumishi au ni washirika, watu wengi sana walimheshimu Mungu katika mwanzo wa imani, maana bado walikuwa hawajayapata mambo ya dunia hii. Haleluya. Walikuwa hawajabarikiwa katika fedha, mali, mashamba. Maaskofu walikuwa hawajapata magari yanaitwa Prado na magari mengine ya namna zote, walikuwa hawajapata mambo mazuri mazuri. Lakini baada ya kanisa kuanza kubarikiwa katika mambo ya mwilini, ndio safari ya kanisa la Tanzania kuanza kumwacha Mungu. Unanielewa vizuri? Unanipata vizuri? Wakati kanisa lilikuwa halina chochote, lilikuwa katika hali ya kawaida, walikuwa wanamtafuta Mungu kuliko kawaida. Lakini baada ya kanisa kubarikiwa na vitu vinavyoonekana, fedha, dhahabu, mali, vitu ambavyo vinaonekana kwa macho, waimbaji wakaanza kuinuliwa, ametoa kanda hii, ametoa nyingine. Mwisho wa safari ni kwamba baada ya wao kuanza kubarikiwa katika mambo ya mwili yanayoonekana, baraka za mwilini, makanisa makubwa, majengo na ibada ambazo zimefurika watu, mwisho wa siku watu wengi walimwacha Mungu aliyewaita na kuwabariki, wakaanza kusujudia baraka. Haleluya. Ndicho alichonieleza kwa habari ya kanisa la Tanzania. Kwa Mungu. Haleluya. Walikuwa watiifu sana, walikuwa wanamtafuta Mungu, walikuwa wanaomba sana, na walikuwa wanamtafuta Mungu usiku na mchana. Kadri walivyozidi kuzindua kanda za Injili, haleluya, walivyozidi kufanikiwa katika mambo ya fedha na dhahabu na heshima na majina makubwa ya umaarufu, ndivyo mwanzo wa kumwacha Mungu ulianza. Na wengi wao hawana Mungu leo, wanafanya huduma kama mazoea. Lakini ule wito halisi wa kwanza katika kanisa la Tanzania uliyeyuka baada ya watu kuanza kufanikiwa. Fundisha watu kuelewa tena. Kisha mafanikio yamelifanya kanisa kumwacha nani? Mungu. Makanisa mengi walikuwa hawana shule, hawana zahanati, hawana hiki na kile, lakini walipoanza kufanikiwa wakapata zahanati, wakajenga shule, wakajenga si primary, wakajenga nini, wakaanza kufanikiwa, wachungaji wakanunuliwa magari, maaskofu na manabii, watu wakawasifu na kuwainua kwamba ni watumishi wa Mungu. Walipoanza kufanikiwa katika huduma na mambo yao ya mwilini, mwisho wa safari ni kwamba kanisa lilianza kumwacha Mungu aliyeliita, likaanza kusujudia baraka za mwilini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji wengi wameshamwacha Mungu leo tunazungumza. Wanafanya huduma kwa sababu ni desturi yao kuimba. Wapo wachungaji, mitume na manabii wengi sana, takriban ni wengi sana ambao leo hawana Mungu baada ya kupata mafanikio katika makanisa yao. Walikopokuwa hawana watu kanisani, pengine walikuwa ni washirika 10, alikuwa anafunga sana na kuomba. Haleluya. Alipokuwa na watu 50 kanisani, alikuwa anafunga sana.
Lakini imefika mahali baada ya watumishi wa Mungu kuongezeka na idadi za watu zikaongezeka, watu wakapata mali, wakapata fedha, akapata zaka zikaongezeka na mambo kama yale, na akifika mahali mafundisho akayabadilisha hata wengine wao. Ni kwa sababu kanisa lilifika mahali, nisikilize vizuri, likaanza kuziabudu baraka na kumwacha Mungu aliyeliita. Ndio uharibifu ulioingia katika mwili wa Kristo Tanzania. Wahubiri wengi walipoanza huduma walikuwa wazuri sana, na walikuwa wanahubiri injili bila mchezo, bila kupunguza wala kuongeza. Lakini walipozidi kufanikiwa katika mambo yao ya kihuduma, ndivyo ilivyokuwa kwamba mwisho wake wamemwacha Mungu walio wengi, na wachungaji na maaskofu, manabii na mitume waliibadilisha injili. Leo injili inayohubiriwa sana katika makanisa ya Tanzania ni baraka na ufanisi. Kweli si kweli? Hiyo ukitaka usiseme, ndivyo ilivyo. Makanisa mengi yanachemsha watu kwa baraka na ufanisi, lakini watu hawafundishwi njia za uzima wa milele. Watu hawafundishwi kutembea katika njia za Mungu. Watakuchemsha na baraka tu, ufanisi, utabarikiwa nini, utainuliwa, weka hapa, kesho utapokea, panda mbegu hapa, kesho itapatikana. Yaani ndio mafundisho yaliyoingia katika makanisa ya leo. Mafundisho ya uzima leo hayafundishwi, ni kwa sababu hata wahubiri nao walifika mahali wakaibadilisha injili madhabahuni kwa sababu ya kuziangalia baraka na kipato. Ya wahubiri siku ya mwisho. Ndio maana Paulo alisema atakayehubiri injili nyingine tofauti na hii na alaaniwe milele. Sasa imefika mahali wahubiri wakabadilisha, manabii na mitume ndio siseme taarifa zao. Leo ni upako, utajiri na ufanisi na semina za wafanyabiashara. Kweli si kweli? Hawana semina za utukufu wa Mungu. Leo wanafanya semina za wafanyabiashara. Leo ni semina za watu wenye hela. Hawatafuti kuzifanya semina za kuieleza kanisa makusudi ya Mungu kama walivyofanya manabii watakatifu na mitume watakatifu. Kwa sababu ilifika mahali kanisa likaziabudu baraka. Ni kweli kwamba kanisa la Mungu likishapata baraka za mwilini linamwacha Mungu wake na kuziabudu baraka, na ndivyo ilivyotokea katika kanisa la Tanzania. Haleluya. Nalia na kuomboleza kwa sababu wahubiri wengi hawahubiri injili tena ya Kristo, wanahubiri injili ya hela na matakwa ya mwili, kwa sababu kanisa lilishaabudu baraka na kusujudia. Wapo watu wengi makanisani wenye tabia za ajabu, lakini kwa sababu wana fedha, wana mali, hawakemewi wala hawaambiwi makosa yao. Kisa ni kwamba kanisa limeshavaliwa na tamaa na jinsi gani linaabudu baraka na kumwacha Mungu aliyeliita. Nisikilize vizuri. Haleluya. Nisikilize vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Mkumbuke baba yetu wa imani Ibrahim. Ibrahim aliahidiwa baraka moja katika umri wake wa uzee. Lakini baada ya Mungu kumwahidi baraka ya pekee ya mzaliwa wa kwanza na mzaliwa ambaye atakuwa ni wa pekee na wa mwisho. Haleluya. Ibrahim baada ya Mungu kumpa baraka akamwambia, nataka umtolee mtoto wako dhabihu mlimani ukamchinje kwa ajili yangu. Haleluya. Baada ya Ibrahim kuambiwa kwamba sadaka itamtolea mtoto wako wa pekee, nafikiri Ibrahim alienda nyumbani, ila hakumwambia mkewe kwamba nitamtoa mtoto wangu dhabihu leo mlimani. Aliondoka na mtoto wake, na walipokuwa wanatembea, sababu alikuwa ni mtu ameshakuwa ni mzima, wanatembea barabarani na watumishi wake wanakwenda mlimani kutoa sadaka kama ilivyo kawaida. Walipokuwa wanatembea karibu kufika mlimani, Ibrahim akawa amewaambia wale watumishi wengine, mkaribu nyuma kidogo, tunaenda pale mlimani tukamtolee Mungu sadaka. Haleluya. Wanapoelekea kwenda, inaonekana wazi kwamba Ibrahim walipokuwa anatembea na kijana wake Isaka, Isaka alimuuliza, baba, naona leo tunakwenda mlimani, lakini naomba unijulishe baba, kwa nini leo haujaenda na sadaka, hatuoni dhabihu, lakini unasema nakwenda kutoa sadaka mlimani? Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alimwambia mwanawe, Bwana atatoa. Haleluya. Lakini tafasiri ya moyoni mwake ilikuwa ni kwamba nitakuchinja wewe. Unanielewa vizuri? Kwa sababu alikuwa hamna kondoo, wanakwenda mlimani na ameshaambiwa na Mungu, ukifika mlimani mchinje huyu. Lakini wanapotembea Isaka akashangaa, mbona leo hamna mbuzi wala kondoo, tunakwenda mlimani kutoa nini? Alipomuuliza baba, baba akamwambia, Bwana atatoa sadaka mlimani. Walipokuwa wanatembea wanaendelea katika mwendo wa kwenda, Isaka ameshamuuliza, ameshamjibu. Walipofika kule mlimani, mimi sielewi kama alimlazimisha kumfunga madhabahuni, maana Mtu mzima kama mimi huwezi ukanifunga madhabahuni nikakukubalia. Haleluya. Nitakukatalia tu, huwezi kunifunga madhabahuni nichinje. Lakini inaonekana alimchukua akamweka katika madhabahu. Baada ya kumweka madhabahuni, akainua kisu chake tayari kukata kichwa cha mtoto wake. Mtu ambaye alikuwa hana ubishi juu ya maagizo ya Mungu, Ibrahim. Akiambiwa uza TV peleka kanisani, anafanya nini? Anapeleka. Akiambiwa funga siku 7, hamuulizi Mungu kwa nini ananiambia nifunge siku 7. Alikuwa anafanya kama alivyoagizwa. Akainua kisu chake juu kukata kichwa. Alipomkaribia tu, sauti ikamshtua kutoka mbinguni, usimdhuru mwanao Ibrahim, angalia kuna kondoo. Na kweli alipoangalia akaona kondoo amefungwa kichakani, na akamchukua yule kondoo. Baada ya Ibrahim kutaka kumchinja mtoto wake, Biblia inasema kwamba Mungu aligundua kwamba Ibrahim anampenda na kuzishika amri zake. Na Ibrahim hakuziabudu baraka, bali alimwabudu Mungu anayebariki. Unanielewa vizuri? Ibrahim hakusujudia baraka, kwa sababu kama angesujudia baraka, maana yake asingemtoa mtoto wake na asingekubali kumweka madhabahuni. Lakini baada tu ya kujua kwamba ametaka kumchinja mtoto wake, Mungu alisema wazi, sasa natambua kwamba Ibrahim ananipenda kwa moyo wake na kuzishika amri sana. Ndio tukio la kwanza Ibrahim kuonekana kwamba anampenda Mungu katika siku zake. Leo kanisa limesujudia baraka na kumwacha Mungu aliyeliita. Vitu vinavyoonekana, mali tu, fedha, duka la vipande viwili vya sabuni tu, hautaki Mungu tena. Ukishabarikiwa tu kidogo, kuinuliwa, mpata ndoa, mpata mke, mpata mume, sio kitu gani. Leo ndio jumla mtu anamwacha Mungu, amepata tu elimu tu ya darasani. Haleluya. Kuna watu wamesoma, kuna watu wamesoma, lakini bado wanamwabudu Mungu aliye hai. Lakini leo tu watu wamesoma kidogo, amekwenda chuoni, si amepata hiki na hiki, amekwenda amemaliza masomo ya namna hii. Leo watu hawana haja na Mungu tena. Na waimbaji wengi takriban, sikiliza waimbaji, 95% ya kanisa la Tanzania waimbaji wengi wao zile ibada za kwanza za wito zilishatoweka, wamebaki katika ibada za mazoea. Wanazingatia sana sauti na vinanda kuimba, lakini hawazingatii utakatifu na kutembea na Mungu katika uimbaji. Wanafikiri uimbaji na sauti na vinanda, wakati uimbaji ni utakatifu na kumcha Mungu katika roho na kweli. Imefika mahali kanisa limeshamwacha Mungu. Leo wanafanya usanii, ni wasanii wa Injili, lakini sio wahubiri wa Injili ya Kristo. Leo msikilize kwenye semina, hakuna kitakachofichwa. Na ukitaka kuelewa wakati umefika, hakuna kitakachofichwa mbinguni. Kanisa lilishaacha njia muda mrefu na limekosea muda mrefu sana. Waimbaji leo wanafanya usanii tu, nyimbo nyingi zimekuwa kavu, hazina bubujiko la rohoni. Leo ni fedha, mali, wanafanya huduma za mwilini kabisa, wengi wao takriban. Mungu analia. Maaskofu wengi walishaiacha njia walipoanza kufanikiwa, makanisa yakawa na watu wengi. Leo hawamtafuti Mungu tena, hawaombi, hawafungi, watawatangazia watu maombi, lakini wao wanaendelea kubadilishana soda mezani, wanakula na kunywa kweli kweli, lakini wao hawatafuti uso wa Mungu tena. Kisha walishafika wanakotaka. Askofu mmoja akaniambia, tuhitaji ujumbe wa toba Tanzania, tulishakamilika, si hatuna matatizo. Yaani kanisa limefika mahali limeshaona mazingira ya mambo ya mwili tu, fedha, mali, kanisa likawa kubwa, mambo ya kawaida ya mwilini, magari na vitu vya kufanikiwa mwilini. Wanafika mahali hawana haja na Mungu. Ole wa Tanzania. Na ndio kanisa la Tanzania leo. Nitakueleza mambo mengi katika ibada hii. Sikiliza tena. Tamaa na ulafi, sehemu nyingine ya ibada ya sanamu. Tamaa na ulafi ni ibada ya sanamu ambayo sasa imelivaa kanisa la Tanzania. Nisikilize vizuri. Naposema tamaa na ulafi, maana yake tamaa ya kwanza ni tamaa ya kupata utajiri wa dunia hii. Haleluya. Kanisa limefika mahali hata washirika wanashindana kupata utajiri wa dunia hii. Haleluya. Wanatafuta utajiri wa mwilini, wanatafuta kuongezeka kwa fedha na mali, lakini waambie, je, mnatafuta kuwa mawakili wa siri za Mungu? Mnatafuta kuwa watakatifu? Mnatafuta kutembea na Mungu mwenye kubariki? Swali hilo bila shaka wengi hawataweza kujibu katika kanisa la leo, lakini wapo mbioni sana kutafuta mali za dunia hii. Haleluya. Niulize swali, ukishapata mali za dunia hii ukakosa nafsi yako jana, kipi muhimu? Haleluya. Watu wanafuta mali dunia hii, washirika wengi Na sio tu washirika, hata leo wachungaji, maaskofu, manabii, mitume. Ndio maana nimekuambia leo wanahubiri sana kwa habari ya baraka na nini? Na ufanisi. Wanakufundisha sana ufanisi na baraka za dunia hii, lakini hawafundishi makusudi ya Mungu ili watu watembee katika njia za Mungu na watembee na yule Mungu anayewabariki. Ole wa kanisa la Tanzania. Haya mambo yote yamejaa ole, kwamba imefika mahali hata wahubiri wanatafuta fedha kupitia utumishi huu. Wanahubiri kwa ajili ya maslahi. Manabii na mitume leo wanahubiri upako na ufanisi na kuuza chupa za upako, wanauza vitambaa. Dar es Salaam ukienda kuna maombi ya kulipiwa 100,000, kuna maombi ya 50,000, kuna maombi ya 1,000,000. Ukitoa 2,000,000 ndio watakesha wakikuombea. Haya ni makanisa Tanzania. Nenda Mwanza yapo, nenda Dar es Salaam yapo. Leo wanafundisha habari za upako wa kuvuta utajiri. Niliona kwenye Star TV siku moja. Wanafundisha upako wa kuvuta utajiri kwamba hauna haja kumfuata Mungu sana, wewe njoo hapa kwa nabii, utapata upako, utafanikiwa, utakuwa salama. Upako wenyewe machupa ya mafuta ya zeituni yameombewa, unauziwa shilingi 5,000. Ushetani na umizimu ule. Imefika mahali hata wahubiri wamebadilisha injili. Mungu anasema nao ujumbe mwingi wa kulifundisha kanisa, wa kulionya taifa, wa kulieleza taifa makusudi yake, lakini kwa sababu wanataka utajiri wa mali, Jesus, wameacha kuihubiri kweli ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Mkataba na kuzimu hapa Tanzania. Nataka unielewe hii kwa haraka sana. Haleluya. Kuna makanisa ambayo tayari yameweka mkataba na Lucifer kuzimu, lakini yanafanya huduma hapa duniani na yana watu wengi, na wengine wao wana madhehebu taifa la Tanzania zima, lakini makanisa yao yalishauzwa katika mkataba ya mpinga Kristo na mikataba ya kuzimu. Wanatoa kafara za washirika wengine wao, wanatoa sadaka za watoto, damu na nyama, ila ni makanisa yamejificha na majina makubwa ya Kipentekoste na mengine yameandikwa majina kama vile makanisa ya Mungu, lakini ndani yake ibada zote zimeshauziwa mpinga Kristo na milango ya kuzimu. Makanisa mawili makubwa yapo Dar es Salaam. Alisema nami nayafahamu kwa majina na yako wapi katika mkoa wa Dar es Salaam, mji mkubwa wa Dar es Salaam. Yana watu wengi sana, lakini ameshafanya mkataba. Kanisa la kwanza aliniambia limeshaingia katika maagano ya kuzimu, na nguvu zinazofanya kazi madhabahuni si nguvu za Roho Mtakatifu, lakini ni nguvu za giza. Kanisa la pili aliniambia limeshaingia mkataba wa wachawi na washirikina, maanake mkataba wake madhabahu ni nguvu za kichawi na kishirikina, lakini yamejaa watu sana, yamiminika maelfu. Watu wakiingia ibada moja ni maelfu ya watu, lakini aliniambia madhabahu yake yameshakabidhiwa kuzimu na ufalme wa kishirikina na kichawi. Kisa wahubiri walikwenda kutafuta fedha na mali. Kweli mali wanazipata na fedha wanapata, lakini mwisho wao ni jehanamu ya moto wa milele. Na ole wao waliowafuata kwa upofu wao. Haleluya! Ole wao wanaowasikiliza na kuwafuata katika upofu wao, kwa sababu anasema hawakuwafuata manabii wa uongo, ila kwa hiari na dhamiri zao. Haya makanisa yapo Tanzania, yapo mengi tu. Kuna makanisa mengine yapo watu wanaabudiwa, mengine yapo Mwanza, watu wanaabudu mtu kabisa halisia, anaabudiwa mtu, si Mungu tena, na anabeba maelfu ya watu. Makanisa mengine yako Dar es Salaam, mengine yapo Arusha, yamefunganisha watu katika maagano ya kuzimu. Na ukiingia kanisa hili wanafundisha sana kwa habari ya upako, na wengine wanafundisha sana kwa habari ya utajiri wa dunia hii, lakini hautawahi kusikia wakifundisha wokovu wa Mungu aliye hai. Hautawahi kusikia wanahubiri habari za mtu kuokolewa, kuiacha dhambi na kuishi maisha matakatifu. Haya makanisa tayari yapo Tanzania. Nisikilize vizuri tena. Na tamaa ya mwili na macho iletayo zinaa imeshalivaa kanisa la Tanzania. Tamaa ya macho na mwili imeshalivaa kanisa la Tanzania, tamaa iletayo zinaa. Maanake leo kutaja zinaa Katika kanisa la Tanzania sio jambo la kuharibia. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Sihitaji useme ni kweli au si kweli, maana ndivyo ilivyo. Bwana aliniagiza na nimethibitisha katika mikoa 22 niliyotembea. Leo imefika mahali kanisa limeshaingia katika zinaa. Leo kutaja uasherati, eti uzinzi makanisani, ukahaba na upotofu wa maadili sio jambo la kuulizia tena. Leo kanisa hadi madhabahu ya Mungu yameshirikishwa zinaa. Tufanye nini tupate kupona? Haleluya. Anaposema kuhusu uasherati nitaeleza katika ujumbe sehemu ya 3, lakini nidokeze tu kwa haraka. Kuna watu wengi makanisani wanaishi na waume wasio wa kwao. Kweli si kweli? Kuna watu ambao wanaishi na wake ambao sio wa kwao. Amemuiba mke wa mtu anaishi naye, anasema ni mke wake, ila ni mpendwa sana. Huo ni uasherati. Kuna wengine vijana wa kiume na kike wanaishi pamoja kama mume na mke, lakini hawajafunga mkataba wa kuoana. Maanake hawajafanya makubaliano ya kuoana na kuishi kama mke na mume. Huo ni uasherati. Haya mambo mbona yamo katika nyumba ya Mungu? Lakini ukiwauliza mnaenda wapi? Tunakwenda mbingu. Mbingu ya nani? Wanaingia uasherati. Umemchukua mke wa mtu, umemchukua mume wa mtu, unaishi naye, unasema unakwenda mbingu. Hata kama tunaona katika lugha za binadamu na malaika, ni marufuku kuingia mbinguni. Waasherati hawana sehemu katika uzima wa milele. Na leo uzinzi sio jambo la kuulizia. Nenda kwa waimbaji. Waimbaji wapo tu wengi, takriban kwaya nyingi zimeshaoza leo. Uzinzi unaendelea, lakini kuimba wanaimba kama malaika waliopaa. Uzinzi umeshaingia hadi madhabahuni mwa Mungu. Hadi leo na watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu na manabii na mitume na wainjilisti leo wanazini, lakini huduma madhabahuni wanaifanya kama kawaida. Analia Mungu wa Israeli kwa sababu yeye alizaa kanisa takatifu, kanisa ambalo halina mawaa. Lakini leo zinaa imeingia hadi katika madhabahu ya Mungu wa Israeli. Na sio hivyo tu, hadi leo kahaba umeripotiwa kuwa ndani ya kanisa la Mungu Tanzania. Ole! Wapo watu wanauza miili yao wanawake, hata wengine ni wa kiume, lakini makanisani wanaingia na wanaabudu na wanajulikana kuwa washirika wa kanisa la Mungu. Jesus Christ of Nazareth. Tutaeleza mambo ya zinaa vizuri katika ibada ya kesho. Hapa nagusia tu sehemu chache sana. Tutaeleza kilindi cha mambo kwa kanisa katika habari ya zinaa, hiyo ni tamaa iliyolivaa kanisa. Alafu kuna upotofu wa maadili. Haleluya. Hapa duniani kuna maadili yanayofuatwa. Hakuna jamii isiyokuwa na maadili, kweli si kweli? Hakuna jamii isiyokuwa na maadili. Hata Wasukuma wana maadili yao. Waha wana maadili ya kijamii, na usipoyafuata unaonekana kama umeharibikiwa. Leo wanawake mnavaa kama makahaba, mnaingia katika nyumba ya Mungu na mnaeleza watu mpo rohoni sana. Nafikiri mpo rohoni kumliko Yesu mwenyewe aliyesema hakuna taarifa ya wanawake kuvaa kama makahaba na kuingia katika nyumba ya Mungu. Leo mmesema injili ya mavazi na mambo yanayohusu maadili hayana tatizo katika ufalme. Lakini nikwambie leo, aliniambia nionye kanisa la Tanzania kwamba upotofu wa maadili unaouona kanisani, wanavaa vinguo vimini, si vinguo gani hivyo, watu hawana adabu katika mavazi na wanajichubua na kubadilisha sura zao na kuondoa asili ya kuumbwa nayo, ni upotofu wa maadili. Na aliniambia nenda uwaone kabla ya ufalme kwamba watendao mambo kama haya hawana sehemu katika uzima huo. Najua kanisa lipo ambalo lipo rohoni sana kuliko Yesu, yani liko rohoni sana, lakini nikwambie upotofu wa maadili katika kanisa ni taarifa ya tamaa na zinaa. Ukimwona mtu yeyote ambaye amevaa kama kahaba, lazima uelewe katika asili yake ana tatizo. Na sikiliza vizuri, Kanisa limepotoka kimaadili na limewadanganya tu watu wa mataifa, tuko rohoni tunakwenda mbinguni. Nisikilize, leo zinaa, uasherati, ukahaba, uzinzi na upotofu wa maadili umeshaingia katika madhabahu. Na naposema pia upotofu wa maadili sio mavazi tu, pamoja na mwenendo na tabia za watu wa Mungu. Haleluya. Watu wana tabia za ajabu ajabu, lakini wakiingia kanisani wanakwambia wako rohoni, wananena sana. Lakini mbona tabia za ajabu? Mbona mfano haupo kwa watu wa mataifa? Mbona wakikufuatilia maisha yako hayaonekani kama vile umeokoka? Tabia hizi mbona chafu? Mwenendo wao mbaya, tabia zao, maisha yao, wanavyotembea, uhusiano katika jamii mbaya, lakini wanakwambia wako rohoni, wanamcha Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Upotofu wa maadili umeshaingilia kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikiliza hata bunge lenu la Tanzania, nimesikiliza vipindi vya bunge hapa Tanzania. Kuna wakati fulani wabunge wenyewe wamesimama bungeni wanawapinga wabunge wenzao na kuwaambia msije mmevaa kama makahaba katika bunge. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hawa ni watu wa duniani. Serikali inayotumia sheria za mwilini inakataza hata wabunge wanawake wasije bungeni wamevaa kama makahaba. Lakini kanisa leo watu wanavaa kama makahaba, ndio kwaya zao, ndio bendi za sifa na kuabudu, ndio wanaitwa mabinti wa kwaya ya kanda maalum. Lakini ukiwaangalia wanavyovaa, wanavyokaa, tabia zao, maisha yao ya kihuni na watu wa mataifa, wanasema tunamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kanisa limepotoka kimaadili. Hata Waislamu wametuzidi, maana wao wana maadili yao, japokuwa Mungu hasemi watu wavae kanzu, lakini wao angalau wanajitahidi. Haya ni mambo ambayo tayari yameshalivamia kanisa la Tanzania. Angalieni waimbaji wenu wanavaa nini leo? Ndio wanawaita waimbaji wa nyimbo za Injili. Angalieni wanavaa nini wakikaa kwenye stage zao za kuimba, waangalieni wanavaa. Maadili yao yameshaondoka, na wanakwambia wako rohoni, Mungu anaangalia moyo. Sasa kwenye semina hii utagundua Mungu haangalii moyo unavyofikiri wewe. Ibada ya miungu mingine ni sehemu ya nne ya ibada ya sanamu. Ibada ya miungu mingine ni ibada ya sanamu ambayo sasa imeshalivamia kanisa la Tanzania. Jesus Christ of Nazareth. Makanisa yapo mengi sana ambayo sasa hivi hayamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bali wanaabudu miungu. Yameandikwa majina mazuri ya Kipentekoste, lakini